Suala zima la ulinzi na usalama wa mtoto duniani kote ni jambo muhimu sana, lakini mtoto ni nani? Kwa tafsiri nzuri, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, ni mtu yeyote mwenye umri chini ya miaka 18. Vilevile, tafsiri ya haki za mtoto zinalenga zaidi kuwapa watoto kuwa huru kimwili, kiakili na kimhemko kutokana na dhuluma na unyanyasaji pamoja na malezi bora ili kufikia ndoto zao. Katika baadhi ya maeneo nchini, changamoto ya ndoa na mimba za utotoni zimekuwa zikijitokeza kufuatia changamoto mbalimbali kama vile uduni wa maisha na mila potofu, hali ambayo inaonekana kuzorotesha maendeleo ya mtoto wa kike. Kutokana na janga hili, kumekuwa na juhudi mbalimbali kutoka serikalini kwa kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali za kuwaokoa hasa wale ambao tayari wamedumbukia katika dimbwi hili. World Vision Tanzania ni moja ya shirika lisilo la kiserikali ambalo limejikita katika mpango mkakati huu wa mapambano dhidi ya ukatili wa haki za mtoto na kuja na kampeni ya kupambana na ndoa na mimba za utotoni, kwani shirika hili katika moja ya ajenda yake kuu ni kujikita kumlinda mtoto, yaani mtoto kwanza.
Mchango wa World Vision katika maeneo haya ni mkubwa. Kama World Vision tunafanya kwenye sekta mbalimbali. Tunafanya kwenye sekta ya maji, usafi wa mazingira na usafi binafsi, yani kwa maana ya wash, lakini pia tunafanya kazi kwenye maeneo ya kilimo, yani kuwezesha vikundi vidogo vidogo ambavyo wanafanya kilimo, lakini pia tuko na miradi ya elimu, lakini pia tuna miradi ya ulinzi wa mtoto ambao hasa mimi ndo hasa nasimamia maeneo hayo pia. Kwa maana tunaamini kwamba tunaweza tukajenga vizuri sana, tunaweza tukawa na chakula kingi, lakini kama watoto hawajalindwa inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba watoto wanalindwa dhidi ya ukatili wowote ule, lakini hasa hasa kama siku ya leo specifically tunasema walindwe dhidi ya mimba na ndoa za utotoni. Sina takwimu sahihi sana kwa sababu hizo takwimu huwa mara nyingi zinatakiwa zitolewe na serikali. Lakini mimi binafsi nilishawahi kuja hapa mara mbili kuokoa watoto wawili ambao walitakiwa kuja kuolewa kwa kushirikiana na uongozi wa nani, tulikuja tulifanya kuokoa watoto wawili walitaka kuolewa. Lakini pia huu ukanda huu unafanana na Kilindi kwa sababu zamani ilikuwa ni wilaya moja, kwa hiyo ni ukanda mmoja. Kwa hiyo lakini pia Kilindi tulikwenda pia kuokoa mtoto alikuwa anaolewa. Kwa hiyo unaweza ukaona tusifiche matatizo kwamba hakuna shida, lakini shida bado ipo kwamba watoto wapo wanaoolewa wakiwa na umri mdogo, lakini pia wapo wanaopata ujauzito wakiwa na umri mdogo zaidi, ambao mara nyingi huwa wanakatisha ndoto zao. Kwa hiyo tatizo lipo, lakini sisi kwa kushirikiana na serikali huwa tunajitahidi kufanya kuhakikisha kwamba linapungua kwa kiasi fulani, na tunatamani pia liweze kuisha ili watoto waweze kuishi maisha yao katika ukamilifu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunavifanya, lakini ni tatizo nilipo, lakini takwimu kama takwimu hatuna kama shirika.
Hiki ni kijiji kijulikanacho kama Kwamsisi, na hapa tunafika katika shule ya msingi Kwamsisi.
Shule ya Kwamsisi ni miongoni mwa shule 121 za wilaya ya Handeni. Shule ya msingi Kwamsisi ina jumla ya wanafunzi 1327. Kuna vyumba vya madarasa 9 na jumla ya walimu 13 katika shule yetu ya Kwamsisi. Kati ya walimu 13, me wakiwa 9, lakini ke wakiwa 4.
Je, ni jitihada gani zinafanywa na serikali kwa kushirikiana na mdau World Vision kuwalinda watoto walio hatarini kuingia kwenye ndoa za utotoni, lakini pia mimba za utotoni?
Kwa bahati nzuri kwa shule ya msingi Kwamsisi, kwa siku za hivi karibuni, kwa maana kwamba kuanzia miaka mitatu, minne mpaka mitano, hatujawahi kukumbana na changamoto hiyo, na mara nyingi tumekuwa tukipambana sana kwa kutoa elimu kwa wanafunzi wetu ili kuepukana na hizi changamoto.
Kwa swala la mimba ya utotoni, Kwa kiwango kikubwa limepungua kwa ajili ya kupata elimu watu, lakini mwanzo ilikuwa limekithiri sana kwa kiwango kikubwa. Lakini kutokana na sasa hivi, kutokana na swala ya utoaji wa elimu kidogo hali ya mimba ya utotoni imepungua. Kwa kushirikiana na shirika la WORLD VISION pamoja na wanajamii, huwa tumejikita sana katika utoaji wa elimu, kwa sababu bila kutoa elimu hii swala haiwezi kukoma. Lakini tumetoa elimu na watu wameelewa, kwa hiyo hali imekuwa ni nzuri kwa kiwango kikubwa.
Kuhusiana na swala zima la mimba na ndoa za utotoni katika wilaya yetu, hili limekuwa ni tatizo kubwa sana. Limekuwa tatizo kubwa kwa sababu watoto wengi wanapata mimba wakiwa na umri mdogo, pia ndoa zinafungwa sana. Changamoto tunayokutana nayo kwenye swala zima la hizi mimba na ndoa za utotoni, kumekuwa na ushirikiano mdogo wa kupata taarifa toka kwa jamii. Unakuta mara nyingine mtoto anapata mimba, kama maafisa ustawi tunachukua jukumu la kufuatilia, tunawahoji, tunajitahidi kupeleka kesi mpaka polisi, lakini inapokuja wakati wa kutoa ushahidi, wale walengwa wanaotakiwa kutoa ushahidi wanapoteza ushahidi. Au mtoto anapata mimba, anakuja ukimuuliza anasema mimba nimepewa na mtu ambaye alikuja kununua machungwa na kuondoka, simfahamu. Kwa hiyo unakuta wanakuwa hawako tayari kutoa ushirikiano kwenye swala zima. Lakini kiukweli swala ni kubwa. Kama tunavyokumbuka, kuna mwaka tulizindua hii programu ya Niache Nisome. Lengo kubwa lilikuwa ni hilo hilo la kutokomeza mimba na ndoa za utotoni. Tulifanya hilo swala zima na Mheshimiwa marehemu DC Rweyemamu, tulipita kata zote wilaya nzima, tukatoa uhamasishaji na watu walielewa. Kwa sababu ilikuwa ikitokea tu inatokea mimba nani ndoa inafungwa mahali, tunapata simu. Mheshimiwa alikuwa yuko wazi kujitoa kwenye kusikiliza wananchi. Kwa hiyo anampigia simu yeye moja kwa moja, tunashirikiana na sisi ustawi na polisi, tunaenda tunafuatilia ndoa tunaivunja. Lakini pia pamoja na jitihada zote, bado jamii, baadhi ya wanajamii walifanya kuwatorosha watu. Kwa sababu si wanajua hii kampeni iko Handeni DC. Kwa hiyo mtoto anaweza akatoka Handeni aenda kufunga ndoa Pangani, kitu ambacho sio wilaya yetu, na akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo unakuta kesi ni nyingi, watoto wengi wanaathirika, lakini changamoto ni jinsi ya kupata taarifa. Kwa sababu unakuta hata mashuleni tunapata kesi nyingi, unakuta mtoto amefanyiwa kitendo cha kama kubaka kwa mfano, ni akija shuleni pale anakuta mpaka mwalimu amgundua, anakuta mtoto amekaa anashindwa kukaa kwa sababu amefanyia kitendo cha kulawitiwa. Kwa hiyo unakuta bado tunaendelea kutoa elimu kwa kushirikiana na shirika la WORLD VISION. Elimu tunatoa sana, hamasa tunatoa sana, lakini bado jamii imekuwa inaelimika taratibu. Kwa kweli baadhi ya jamii imekuwa haitoi ushirikiano kwenye kuripoti hizi kesi, na kesi tunajua ni nyingi. Kwa upande wa wazazi, kutokana na jinsi tunavyokaa nao, kuongea nao kupitia semina mbalimbali, mafunzo mbalimbali ambayo WORLD VISION imekuwa ikituwezesha kukaa nao na kuongea nao hata sisi wenyewe kwenye kazi zetu. Unakuta ukiongea wanasema sababu kubwa inayopelekea mimba na ndoa za utotoni ni hali duni ya maisha. Kwa hiyo mzazi anaona kwamba ni vema akamwozesha mtoto akiwa na umri mdogo ili apate mahali ile. Japo mali yenyewe sio kubwa, lakini wanaona angalau wanapata chakula. Pia wanaamini kwamba mtoto kupata mimba chini akiwa na umri mdogo ni jambo la aibu. Kwa hiyo wanaona bora tu amuozeshe awe na mume wake ili aone kama kwamba ameolewa. Kwa hiyo kikubwa sana wanaosemea ni hali ya duni ya kipato na umaskini uliokithiri katika jamii.
Tatizo la mimba za utotoni katika tarafa ya Kwamsisi kwa siku za nyuma ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Tatizo kubwa kwa sababu tunafahamu wazazi walio wengi mwamko wa elimu ulikuwa bado uko chini. Kwa hiyo mtoto alikuwa akimaliza darasa la saba, pengine wengine walikuwa hawamalizi. Akimaliza darasa la saba anaozeshwa. Sasa mara nyingi wanaomaliza darasa la saba kwa asilimia 90 unakuta wana umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo kwa ujio wa WORLD VISION tunashukuru kwamba kutokana na elimu ambayo wamekuwa wakiitoa kumepunguza kwa sehemu kubwa tatizo la mimba za utotoni, kwa sababu watoto wetu sasa wana uhakika wa kumaliza darasa la saba, na wakimaliza darasa la saba wengi, kwa sababu tuna shule ya kata tayari imeshajengwa maeneo haya, wengi wamekuwa wakijiunga na kidato cha kwanza. Kwa hiyo mpaka anamaliza kidato cha nne, kwa sehemu kubwa wengi wanakuwa wamefikia umri wa miaka 18.
Kwa hiyo tatizo la mimba za utotoni ni kweli kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni tatizo kubwa sana, kwa maana kwamba 90% ya watoto wanaomaliza darasa la saba wengi walikuwa hawaendelei na masomo na wengi walikuwa wanaishia kuozeshwa. World Vision kwanza imejikita katika kutoa elimu, elimu kwa wazazi, lakini pia imechukua baadhi ya watoto kwa maana ya kuwafadhili. Kwa hiyo kupitia ufadhili wanaotoa imekuwa ni somo kwa watoto wengine kuona kwamba kumbe unapokuwa umesoma kuna faida fulani. Kwa hiyo kupitia ufadhili wanaotoa watoto walio wengi wameweza kunufaika sana na uwepo wa World Vision.
Hili tatizo kwa kweli lilikuwa ni kubwa sana miaka ya nyuma, lakini kwa sasa limepungua kidogo kwa sababu shirika la World Vision tangu lilipokuja limejikita sana kwenye kutoa elimu kwa jamii. Wameunda kamati za MTAKUWA kwa maana ya mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa kweli kamati hizo zimekuwa zikifanya kazi, hatimaye zimekuwa msaada mkubwa sana kuweza kupungua kwa sehemu zile ndoa za utotoni na mimba. Huwa hatukubali kabisa kumfungisha mtoto ndoa akiwa chini ya miaka 18. Hicho ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu huwa tunazingatia misingi ya kibiblia ilivyosema kwamba mtoto haki yake ni kupata elimu. Na kwa sababu kama haki yake ni kupata elimu mtoto, kwa hiyo ni lazima tuhakikishe mtoto analelewa katika njia inayompasa akipata elimu. Unajua kuna matunda makubwa sana ambayo yanatokea. Kwanza mtoto anajitambua, alafu hatimaye mtoto huyu baadaye anakuja kuwa mtu mzima, anakuwa anategemewa na familia na jamii. Kwa hiyo sasa ndio huwa tunafundisha hivyo vitu kwamba mtoto akue akimjua Mungu, na akimjua Mungu akifikia wakati sasa wa kuolewa sahihi, miaka kuanzia 20 na kuendelea, basi huo ndio wakati wake sasa anaweza akafanya maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano. Sisi kama wachungaji na kama mwenyekiti wa kamati ya shule, kuna vipindi vya dini ambavyo huwa wanapata. Dini ya Kiislamu wanakuwa na vipindi vyao siku za Ijumaa, na dini ya Kikristo nao wanakuwa na vipindi vyao, huwa wanafundishwa. Tunawafundisha, na mambo ambayo tunawafundisha ni kuweza kumjua Mungu ili waendelee kuwa na amani, ili waendelee kuwa na mafanikio katika shule.
Unapotaka kutokomeza jambo huwezi kulitokomeza kwa siku moja, lakini kwa mashirikiano ya taasisi za dini na serikali, hususan kulingana na elimu ambayo shirika la World Vision limekuwa likitoa kwa muda mwingi sana kwa kushirikisha viongozi wa serikali, viongozi wa dini. Kwa hiyo swala hili kwa sasa hivi limekuwa na nafasi ambayo ni ya chini sana, kwa sababu viongozi wa dini, kwa mfano sisi katika dini ya Kiislamu tayari kuna mwongozo upo, mtoto lazima abaleghe, lakini pia tuna muhimu wa mtoto apate elimu, kwa maana mtoto chini ya miaka 18 hata sisi viongozi wa dini hatuko tayari kufungisha ndoa yake, kwa sababu lazima tuhakikishe amemaliza elimu yake, lakini pia kuangalia mazingira ya mtoto mwenyewe jinsi alivyo. Kwa hiyo hayo yalikuwepo, lakini bado tunaendelea kupambana nayo kama viongozi wa dini kuhakikisha mila hizi zinatokomea. Viongozi wote wa dini wameshapokea elimu shirikishi mbalimbali kwamba madhara yapoje, lakini pia Uislamu unakuelekeza. Uislamu ndio unaojua pia unatambua juu ya haki za mtoto. Sio kwamba Uislamu umetulia tu kwamba upo duniani tu. Kuna vitu umeshaelekeza, mtoto akifikia hatua hii kuna jambo hili lifanyike. Kwa hiyo katika Uislamu pia ni mambo katika mambo tunayoelekeza na tunayazungumzia, tunazo sehemu nyingi sana za kuzungumzia habari hizi.
Katika shule hii, World Vision imetoa elimu ya kutosha kupitia Baraza la Watoto ambalo hujumuisha makundi matatu ikiwa ni watoto wa shule ya msingi, sekondari na wale ambao wamemaliza shule.
Mimi nikiwa kama mlezi nilikuwa nikiweza kufikishiwa baadhi ya changamoto ambazo watoto zinawakuta katika ngazi za familia. Unakuta binti ambaye pengine alilelewa tu wazazi wake wamefariki, lakini anaishi na yule mlezi ambaye anamnyanyasa kijinsia.
Kwa kumpa kazi ngumu, anaweza akampa nguo nyingi za kufua, na hiyo ni miongoni mwa kesi ambazo ilifikishiwa. Kwa hiyo umuhimu wake ni mkubwa sana. Kwanza ni kuweza kutatua changamoto ndogo ndogo katika ngazi ya familia, lakini kuweza pia na wao kutoa elimu katika kaya ambazo wao wanaishi, kuweza kujitambua kwamba ni kitendo gani akifanyiwa basi atakuwa amefanyiwa ukatili. Yeah.
Adamu Omari Jafari ni mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Kwamsisi, ni mwenyekiti wa baraza la watoto kata ya Kwamsisi. Karibuni sana ndugu waheshimiwa wageni kutoka ngazi mbalimbali, kutoka wilayani, mkoani na sehemu mbalimbali. Hili ni baraza lililoundwa na makundi matatu: kundi la vijana kutoka mtaani, shule ya msingi Kwamsisi na shule ya sekondari Kwamsisi. Kwa hiyo tumeweza kukaa kwa muda mrefu sana na kuweza kujadili baadhi ya vitu, na vitu hivyo ni maada mbili ambazo maada ya kwanza inazungumzia kwamba ni jinsi gani ukosefu wa kipato katika familia unavyochangia ongezeko la mimba na ndoa za utotoni. Ndugu waheshimiwa wajumbe, hii mada imeweza mkijadili kwa muda mrefu, lakini ningeweza kufikisha mada hii kwenu muweze kuijadili na kuweza kutoa hoja zenu mlizoziandaa na mlizoweza kujisikia katika jamii. Kwa hiyo karibuni sana ndugu waheshimiwa wajumbe, muweze kuwasilisha mada zenu, na naanza kwa kuwatambulisha ndugu waheshimiwa wajumbe wa baraza la watoto Kwamsisi. Karibu Mheshimiwa Neema Lazaro uweze kufikisha mada uliyoweza kuiandaa.
Napenda kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa ya kuweza kuchangia mada isemayo ni jinsi gani ukosefu wa kipato katika familia unavyochangia ongezeko la mimba na ndoa za utotoni. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kutoa maana ya mtoto. Mtoto ni mtu yeyote aliye chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo kama mtu yeyote akiwa chini ya umri wa miaka 18, basi huyo anajulikana kama ni mtoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndoa na mimba za utotoni ni janga kubwa katika taifa letu la Tanzania. Nami nina sababu mbalimbali ambazo ninapenda kuzitoa ili kuweza kujua ni vipi hizi mimba zinavyoweza kuenea katika taifa letu la Tanzania. Sababu ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hofu ya kutokumjua Mungu, ambayo hii inasababishwa na wazazi wengi kutowalea watoto wao katika misingi ya kutokumjua Mungu. Hata hii katika wilaya yetu ya Handeni, mkoa wa Tanga, katika kijiji chetu hiki cha Kwamsisi, changamoto hii ipo, ambayo wazazi wengi wameshindwa kuwafundisha watoto wao misingi mizuri ya kumjua Mungu, ambayo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inapelekea kuenea au kuongezeka kwa mimba na ndoa za utotoni. Lakini sababu nyingine ambayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaweza kuchangia ongezeko la mimba na ndoa za utotoni ni kukosekana kwa mahitaji ya msingi katika familia. Kama familia ikiwa na kipato duni, basi Mheshimiwa Mwenyekiti, haitoweza kumwendeleza mtoto wao au watoto wao kuwapa mahitaji ya msingi kama chakula, mavazi na vitu vingine ambavyo mtoto anatakiwa kuvipata. Kwa hiyo Mheshimiwa, kutokana na sababu hii inaweza kupelekea ongezeko kubwa la ndoa, kwa sababu wazazi watasawishika kumwezesha mtoto wao katika umri mdogo kana kwamba waweze kupata pesa ambayo itaweza kuinua kiuchumi. Kwa hiyo kutokana na sababu hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaweza kuchangia ongezeko kubwa la mimba na ndoa za utotoni. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine ambacho kinaweza kuchangia ongezeko la mimba na ndoa za utotoni ni kutokana na kutokuwa na elimu ya kijinsia, ambayo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inatokana na mtoto kutokujijua yeye mwenyewe vizuri, ambayo hii inaweza kuchangia ongezeko la mimba kwa sababu hana ile elimu ya kujijua vizuri. Kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mtoto atapatiwa elimu ya kijinsia, basi ataweza kujilinda yeye mwenyewe ili kuepukana na hizi mimba na ndoa za utotoni. Kiukweli na mimi napenda kuunga hoja hii. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia mada hii isemayo jinsi gani ukosefu wa kipato katika familia unaweza kusababisha mimba na ndoa za utotoni. Nami moja kwa moja niende kuchangia katika ongezeko la mimba za utotoni. Vitu ambavyo vinachangia ongezeko la mimba za utotoni, mojawapo ni ukosefu wa mabweni shuleni. Ukosefu wa mabweni shuleni unasababisha ongezeko la mimba. Kwa maana hiyo, wanafunzi wanapoenda shule na kurudi nyumbani, njiani wanaweza kukutana na vishawishi vinavyosababisha kupata mimba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna sababu mbalimbali zinazopelekea kupata mimba. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mojawapo ya sababu hizo ni wasichana kwenda katika mabanda ya video usiku. Hivyo kwenye kurudi usiku huenda mtoto huyo akabakwa, na kwa sababu usiku ule kuna watu wengi, anaweza akakutana na walevi na akaweza kumbaka na akapata mimba za utotoni.
Moja kwa moja nijielekeze katika kuchangia mada hii isemayo ni jinsi gani ukosefu wa kipato katika familia unavyoweza kuchangia ongezeko la mimba na ndoa za utotoni. Janga hili linaweza kusababisha madhara mengi sana katika jamii na pia katika eneo letu la Kwamsisi au kijiji chetu. Jambo ambalo linaweza kusababisha ongezeko la mimba au ndoa za utotoni ni mila potofu. Katika jamii zipo mila ambazo zinakuwa ni ukatili wa kijinsia. Kama kuna baadhi ya jamii mpaka sasa wanafikiria kwamba mtoto wa kike hana haki ya kusoma. Hivyo mtoto wa kike wanasema kwamba anapaswa kukaa nyumbani na kusubiria kuolewa. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hilo huweza kumsababishia mtoto wa kike changamoto nyingi sana katika makuzi yake. Kama tunavyojua kwamba mtoto ili aweze kuishi katika misingi bora ni lazima kupata elimu. Na katika jamii hizo watoto wengi sana wanakuwa wanakutana na mambo mabaya mengi ambayo yanaweza kusababisha uharibifu wa maisha yao kwa ujumla.
Napenda kuipongeza serikali yetu ya Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kujenga miradi inayosimamia ndoa na mimba za utotoni zinazomsababisha mwanafunzi kukosa masomo. Napenda kuiomba serikali kuweka mipaka ya kumbi za sherehe ambazo ni hatari kwa mtoto wa kike. Napenda kuunga mkono hoja. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asanteni sana ndugu wajumbe kwa kuweza kufikisha maono yenu au mchango wenu juu ya mada mbili tulizoweza kuwa nazo hapa mezani. Na mada ya kwanza ambayo ilikuwa inasema ni jinsi gani ukosefu wa kipato katika familia unavyoweza kuchangia ongezeko la mimba na ndoa za utotoni. Waheshimiwa wajumbe, nimefurahi sana kwa kuona mchango wenu juu ya mada hizi, na pia mkaweza kuelezea mada ya pili ambayo imesema ni jinsi gani serikali yetu ya Tanzania inavyoweza kutatua ongezeko la mimba na ndoa za utotoni. Waheshimiwa wajumbe, napenda kuunga mada zenu au hoja zenu mkono kwa kuweza kuwasupport kwamba ni changamoto nyingi zinazoweza kutukumba au kuwakumba watoto wa kike wakiwa wanatoka nyumbani kwao kuja maeneo ya shule. Wengi wao watoto wa kike kwao ni mbali. Endapo watakuwa wanatoka nyumbani kwao na kuweza kuelekea shule, makundi hatarishi ya vijana wanaweza kuchukua hatua ile au fursa ile kuweza kuwaingilia kinyume, labda kuwabaka, kwa sababu wanachukulia endapo wanatoka nyumbani saa 1 na hapa katikati kuna kichaka, ndo maono moja kwa moja kwamba hapa anaweza kufanya kitu kibaya. Kwa hiyo ningeweza kuiomba serikali ya Tanzania iweze kuweza kutujengea mabweni kwa watoto wa kike ili waweze kukaa eneo la shule, na itakuwa ni fursa mojawapo kwa watoto wa kike kuweza kupata elimu kiundani. Wataweza kupata muda mwingi wa kujisomea na kuweza kufanya mambo mbalimbali akiwa shuleni. Lakini pia ni viongozi wa dini kuweza kufungisha ndoa za chini ya umri wa miaka 18. Ningeweza kuwaomba viongozi wa dini wasiweze kuweza kuwaozesha mabinti wakiwa na umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo nipende kupongeza sana shirika letu la World Vision ambalo limeweza kutuwezesha leo hii hapa, na pia Wanaweza kufanya miradi mbalimbali katika kata yetu na taifa kwa ujumla. Kwa kweli ni shukrani nyingi sana ninazoweza kuwapatia, ila pia ni shukrani za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana ndugu waheshimiwa, hili ndilo la baraza la watoto kwa Msisi.
Naam, mtazamaji, hiyo ni sehemu tu ya baraza la watoto kama mlivyoweza kuwasikia katika mjadala mzima na michango yao. World Vision Tanzania pamoja na suala zima la kutoa elimu juu ya haki na ulinzi wa mtoto kwa makundi mbalimbali, lakini pia hufanya uwekezaji mkubwa katika maeneo ya shule hizi inazozifikia. Wadau wote kwa pamoja walitoa wito kwa jamii. Kwa elimu hii na haya mliyoyasikia, World Vision Tanzania inasema ndoa za utotoni hazimalizi umasikini wa wazazi, ni kinge na ndoa na mimba za utotoni. Sasa basi.